Na sasa hakuna venye atatufanya. Akanyamazanga for one year, and that within that one year ndio alikujanga akaninyonga almost to death. He struggled me when I was sleeping, but yeye anakuwa entertained. Sasa hiyo wewe unalia za mume wako. A half man, a half spirit. Hakuna mtu hapo.
Wait.
Yes, nishaambiwa hizi vitu zote.
Guy, a half man, a half spirit.
Yani ana uwezo wa kujigeuza kukuwa spirit, eh? Nini?
Maanisha ako huko lakini ako hapa bado.
Ukikuwa kwa nyumba, of course ni nyumba yenye iko na a lot of rooms, eh? Utaona kivuli imepita shu.
What?
Na huyo mtu hayuko kule, hayuko hapo.
Jesus. So umepewa chain ambayo ni kama ni spirit, monitoring spirit umeivaa.
Necklace, very beautiful one. Na unajua iko na nini? Hapa chini yake iko na the heart. Hiyo kakitu ka heart, but not the broken heart. He just greeted me. Shake my hand. KG, uko salama? Habari ya masiku mingi?
Nzuri.
And that was the end of it.
Salamu tu.
Salamu peke yake.
Na ukamfuata hadi kwa nyumba.
Wallahi, I found myself back. Venye nurses, they put you on that bed and they wheel the other stretcher and they go. Si umebaki wewe na bwanako sasa. And they make sure you are comfortable, you are stable, and they go. Wanakuacha. Aliniuliza swali ya kwanza pale. Wewe umenizalia mtoto Down syndrome. Najua hiyo mafuta ndio ilikuwa imefanyiwa kitu, akijipaka anampendeza yule mume.
Bwana wako.
Yes.
Huyo mshosho.
Yes. Umeelewa sasa?
Shosho pia nao wako soko.
Yes, ni the spirits in that house.
Oh.
Hazikuwa zinaandamana na mtoto.
Okay.
Unaelewa? Sasa huyu mtoto akishikwa na huyu mama anafunga mdomo, ni kama imewekwa glue. Mimi nikimshika mtoto ana shout, and I am the mother.
Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I salute you all. Thank you for always taking your time and watch our videos. Nyinyi watu wa nguvu, God bless you sana. Nyinyi ndio mnafanya tunazidi kupanda na kupanda na kupanda. Na mimi pia nawaombea na nyinyi. God bless pia nyinyi mpande na mpande na mpande viwango vingine, au sio? I believe you have been learning from every video we upload here. Remember, this is a spiritual clinic where we discuss spiritual world, spiritual things. We take you from this normal world, we take you there through stories and testimonies. Na by the way, kama hujai jua why do people say life is spiritual, utaelewa na hii story.
So tukaendelea, akanunuanga gari ingine na hiyo gari ikaambiwa ni yangu. Lakini ile gari almost killed me one day.
Acha.
Yes, it almost killed me with my firstborn. Na sitapeana hizo details zote hivyo, but it almost killed me. Na hapo ndio nikaona hapana. Ukumbuka ni later in marriage, I'm connecting things na naona hii gari no.
Yes.
Na nikaachana nayo, and this guy was very furious about that thing because hakuna pahali tulikatwa ama kumwaga damu au something, eh? Akasikia vibaya sana na ikakuwa silent treatment for almost a year without talking that house. Kumbuka kenye alikuwa anataka ikufanyika.
Oh, hii gari ilikuwa ikuwe wewe na mtoto.
Yes.
Ni kama sacrifice sasa alikuwa anaitoa.
Yes, yes, na haijafanyika. Na sasa hakuna venye atatufanya. Akanyamazanga for one year, and that within that one year ndio alikujanga akaninyonga almost to death. He struggled me when I was sleeping almost to death.
What?
I lost my voice.
Eish.
I went to the hospital. They did x-rays kwa shingo yangu. It was very swollen. They were worried about my voice box because they were saying hiyo ndio inakuanga tampered na ikisonga then uko na shida.
Yes.
Ukinyongwa hiyo tu ndio wataenda kuangalia for your information. Ukinyongwa ukienda hospitali hiyo tu ndio wako concerned nayo.
Yeah.
Then of course nikaenda kwa polisi nini nini all that. Na hapo ndio nilikujanga kuendea wakati wa kwanza kabisa, hapo ndio nilikuja kwenda.
Okay.
Sawa. And now because now si kuenda saa hiyo. I'm questioning after two nimetoka huku, I'm questioning that lady nini nini. And that lady it was very deep now, na yeye sijui nini mimi. Wanawake wake wote hakuna mwenye ashailetwa kwa nyumba. Isipokuwa tu mmoja alikuja akifikiria huyu mtu ni single. Si amedanganywa kule nje I'm single. Huyo dada alikuwa analilia machozi kwa kiti.
Juu yeye amekuja sleep over, ako na manguo, lakini ameingia kwa nyumba iliye na bibi na mtoto na msichana wa kazi.
Yes. Huwa.
Alishtuka sana.
Lakini si alidanganywa huko nje hii nyumba haina bibi.
Wacha hata hivyo.
Mm.
Si ameletwa vizuri sana na akafunguliwa gate.
We.
Ndio kuja kupigwa na mshangao hapo. Saa ile wewe unalia, jamaa ana smile hapo kwa kiti.
Yaani anajua chenye ashafanya already.
Anajua, but yeye anakuwa entertained. Saa hiyo wewe unalia.
Mm.
Yes.
Mm.
Na mimi sasa nishamjua, lakini sijamjua sana hivyo.
Mm.
Lakini nishajua huyu wanawake watamuona. Yaani wanateswa tu kule nje, hakuna kitu hapo.
Mm.
Sawa?
Mm.
So that ka lady kanalia, kanalia, kanatusiana huko na kanaenda. Yes. Sawa?
We. Mm.
Huyo tu ndio aliyeiletwa kwa nyumba.
Mm.
The rest tu ni kuteswa, kuzalishwa, wakipimiangwa tu pesa.
Mm.
When now you ask for money, mtoto ni mgonjwa, sijui unaenda hospitali kujifungua, sijui nini, unatumiwa tu kidogo kidogo.
Mm.
Ni ile you cannot run away, you'll be begging, always begging.
Yes.
Hata kupea pesa mzuri you go forever, no?
Mm.
You'll come begging always, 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 hivyo. And now it feels good when now you are begging, you are begging. It feels good.
Yeah.
And he wants me to do the same thing here in the house. I beg for food, I beg for sleeping with him, I beg for everything.
Mm. Okay.
Because ataniambia ukitaka kulala na mimi wewe mwenyewe ndio utaniambia.
Hey.
Hiyo ishi.
Wewe mwenyewe umtafute.
Mimi ni mtafute sasa, mimi nishageuza kukua mkahaba bwana.
Umwambie bana.
Bas.
Ash, wewe hapana.
Yes.
Leo ni ile siku.
Sasa hivyo ashanigeuza sasa to that. So he wants whatever thing anafanyia wanawake kule nje, pia mimi hapa kwa nyumba hivyo hivyo. Yes.
Ubeg.
I beg even for money.
Hey.
Tutalala njaa hivi. Mwanaume amejaza ma account zina, by the way, ako na account zote za hii ulimwengu.
Eh?
Every bank card yake anayo.
Wa?
Yes. Lakini utaijua ni nini iko huko ndani. Unaziona tu. And he has this wallet that hata waiweka chini, hata ikizeeka, izeeke a leather whatever wallet, imezeeka, imezeeka, imezeeka. This 10 years hajawahi iweka chini.
Kuweka chini ni hivi.
Uh-uh.
Uipata yani hapo iko kwa mfuko.
Mm-mm. No. To buy another one.
Oh.
Si you buy another one and unatupa hii.
Mm.
Never. And now I'm the one who is telling him, si you buy another one. Si hii ni aibu yake. Unatoanga aje hii wallet kwa watu? Aki si ununue ingine. Oh, he buys another one, a good one. But now hii mzuri ndio inawekwa kwa nyumba, bado anaendelea na ile mzee. It was a belt and a wallet.
Hizo vitu mbili.
Hazikuwahi wekwa chini siku hata moja.
Si hiyo ndio madhabahu yake.
Alafu a chain and a wrist silver both.
Okay.
Hazikuwahi wekwa chini siku hata moja.
So akitoa nguo anabadilisha hapo hapo.
Hapana, si you sleep with them, unaoga nazo. Si haziharibikangi na maji zile.
Ai.
Yes.
So hata iwezi toka hapa ikaa hapa.
Uh-uh, you'll never see it down.
Ati you shower with them how?
Unalala na hiyo chain, unaoga nayo, si ni silver.
Na wallet
Wallet nimesema
atatoa alafu aende nayo.
aende na, lakini ishazeeka zeeka zeeka kabisa, imechapa, hata waibadilisha siku hata moja.
Oh, imechapa. Kai.
Hataki kubadilisha. Umeelewa?
Mm.
Imezeeka mpaka hata imekaa sasa si leather, whitish, ni kama inaenda kukaa whitish na imekatika katika.
Ina turn color.
Lakini hataki kubadilisha. But I came to knew hizo ndio madhabahu zake.
Yeah.
Sawa. And now he has got sijui kitu kwa chupa, powder form, kwa chupa ya plastiki. Si kubwa, size 2 ya hii glass lakini konde kidogo.
Okay.
Na hiyo kitu ikienda kuisha, another one comes in. Ikienda kuisha, another one comes in. Throughout these years. Na hata eka pahali unajua. That one I learned later. Later sana. Mimi nilikuwa nafikiria hii chupa venye tu nilikupata hivi na hiyo powder au tumiangwi. Unakuanga tu hivyo.
Mm.
Kukuja kujua kumbe ni refilling. It was too late.
Mm. Oh, inaisha unaweka tena.
Yes, ina refill yangu.
Unaenda unapewa ingine.
Yes, hivyo.
Mm. Mm.
Mimi nilidhani tu ni venye nilikupata nayo tu hivyo.
Yes. Mm.
Unaelewa sasa?
Mm. Mm.
So there was a lot of weird things.
Mhm.
Aha, hizi birds, eh?
Mm.
They will come and go round and round and round kwa compound, eh?
What?
Zina mzunguko hivi, mzunguko, mzunguko, mzunguko. I don't know what kind of bird is that, mi sijui, lakini I know it is a bird, small small size, eh? They'll do like this, they will do like this. Kuanzia asubuhi ikigonga 5 p.m. sharp, they'll disappear for 3 good days.
What?
Yes.
Ndege.
Yes.
Mnyama unaitwa ndege.
Yes, small small size, eh?
Zizunguke kwa boma.
Yes, so it is like either something to do with 15 or 25. Hiyo huwezi hesabu hata sisi zinafanya hivi. And now hata una shughuli nazo, si unajua hizi madhabahu mwenyewe, so hata
Na ukimuuliza hizo ndege ni za nini?
Ana smile jamaa, hata anaziona na ana smile na anafungua gate na anaenda.
Na ziko tu hapo.
Si ziko kwake.
Eh.
And now you would wake up one day and find kwa ukuta tumidudu. You see the way this mlango venye inakaa hiyo color. So tumududu tuko almost hiyo color. Ukikuwa mbali huwezi jua. So ziko kwa ukuta side ya TV hivyo tumejishikanisha na ukuta, huwezi jua. In fact mtoto ndio aliona zile vitu. Uliona, unaona hata kwa ukuta round venye kuna kwanga na picha nini ziko behind the portraits.
Mtoto midudu.
Tumidudu tudogo.
Lakini tuko kwa nyumba ndani.
Kwa nyumba kwa ukuta.
Wa.
Who knows tulikuja lini?
Kai.
And now mtoto anasema, "Ona daddy, vitu hizi, mama," and he comes and anasmile na anaenda. Anafungua gate, anaenda, anaambia watchman, "Enda kwa nyumba yangu uende uoshe ukuta na huko nyuma kote kwenye kuna uto tumidudu." And watchman comes in, anasema, "Ziko wapi?" Ndio hizi. And now anacheka. Anasema, "Ah, lakini msijali, nitaziosha tu." The watchman now. And watchman anasema, "Nipe ndoo na Omo na kitambara nipanguze hizi vitu." And that guy comes tomorrow and tells us, "Msikuwe mnafungua mlango, hizo midudu ni za nyasi." Hakuna nyasi. Kumbuka tuko kwa court. Hakuna nyasi, hakuna anything. Ni miti tu za avocado, miti za mapapai hizi, maembe.
Wewe ulikuwa unaishi na mapepo.
Of course. And now uko kwa nyumba, tumekaa jioni jioni and nyumba yote inapulizwa marashi.
What?
Very strong one, eh?
Nyumba yote marashi.
Si eti inapulizwa mkiona, of course ni kusikia mnasikia sasa kwa mapua zenu. Now before tufike hapo sasa, tulikuwa tumefika kule kwa magari, tukafika kwa watu wanatembea, hiyo yote ikakujanga ikaisha. Kumbuka now I'm praying, eh?
Yeah.
Na nishaambiwa kabisa mume wako a half man, a half spirit, hakuna mtu hapo. Yes, nishaambiwa hizi vitu zote.
Guy, a half man, a half spirit.
Yani ana uwezo wa kujigeuza kukuwa spirit, eh? Ya, hata ako labda ako pahali tuseme, what place is this? Thika Road, eh?
Huku ni Road, yeah.
Thika Road, ako town. Physically ako town. But still anaweza kuwa hapa kwa nyumba akiangalia kenye mnafanya. Unaelewa sasa?
Yes.
That now comes in the marashi zinapigwa. Ukikuwa kwa nyumba, KG, unasikia mwili yote baridi, nywele zote zimesimama, but you cannot see ni nini.
So kumaanisha ako huko lakini ako hapo bado.
Ukikuwa kwa nyumba, of course ni nyumba yenye iko na a lot of rooms, eh? Utaona kivuli imepita shu.
What?
Na huyo mtu hayuko kule, hayuko hapo.
Jesus.
So that is why now pastor would say huu mtu ana uwezo ya kukua huku na ako kule. So a half man, a half spirit. Umeelewa sasa?
Yes.
So hata nikienda wapi, ako na mimi kule.
Wow.
Monitoring spirit, lakini mimi sijui. Amenibaia, kumbuka, pete, yeye ana pete, ameninunulia pete silver, amekuja amenivaa, amenivalisha. Kumbe ni kubwa. See the way God works. Ni kubwa kwa kidole yangu.
Yes.
And that's how I threw it out. Amenivalisha ni kubwa. He did, of course, eh? But now it was big. So
Haiwezi kaa hapo.
I never wore it again. Niliitupa. He buys me a necklace, and this necklace he would take it back. Aniambia silver, kumbuka, anaenda kuisafisha. I don't know if you know that. Silver kuna venye zina you make it again brand new, brand new.
Safishwa.
Ataenda nayo. Kumbe ni nguvu zimeenda kuongezewa KG na mimi sijui.
Why?
This is my monitoring spirit. Whenever I go, ananimulika tu na mimi sina habari. Na he could ask me, kwa nini hujavaa hiyo chain? Kwa nini hujavaa necklace yako leo? Okay, I was so, I don't know. But nakwambia KG, life is spiritual. But again, there is God in heaven.
Of course, yes. Yes.
There is God in heaven.
So umepewa chain ambayo ni kama spirit, monitoring spirit umeivaa.
Necklace, very beautiful one. Na unajua iko na nini? Hapa chini yake iko na the heart. Hiyo kakitu ka heart, but not the broken heart. Si ndio nakwambia ina the heart, a chain with a heart, but a broken heart.
Yes. Yes. Oh.
We are never together. Everybody is separate.
Okay.
Yes, kila mtu ako kivyake pale. Mimi pale tu ni wakuleta ile kuonekana huyu jamaa ana ndoa, ni mtakatifu, yani ako sawa, ni binadamu tu ukweli, ana ndoa, ana watoto, ana mke. Just the image, nothing else.
Wow.
He never even loved me even one day. I was there for image. Number two, kwa hii nyota yangu hii.
So anatumia nyota yako ukiwa hapo.
Nikikuwa na it thrives well when I'm there. Whenever I go out, it doesn't thrive that well. Now nilikuwa pale nikaondokanga, and now he tells me enda tu. And me naona kama tu ni mzaha, kumbe he knows what he is saying. When now I go, kama kuna kazi nafanya, he will make you no job, no money, atakukaushia ulimwengu wako wa kipesa. Wallahi hata njaa utalala wewe. Si hakuna pesa? Hakuna kazi, utaenda hata places hata 10 kutafuta kazi, no one atakuitikia. Asha kuharibu hata sijui sura ushageuza ukakuwa nini wewe. Unaelewa? So, it will make your life so difficult. Very, very, very. Mpaka you doubt yourself. Why did I go? Nilienda wapi? Unaona? So I went for 8 months. And eventually he comes, he knows I'm somewhere. Kumbuka nina ile chain na mi bado sijui, sijawahi iweka chini, bado natembea nayo. Yes. And this guy, ndio sasa to today I know it very well, this was a monitoring spirit, because hii wakati wote nilienda hiyo miezi 8, when I came back, how did I came back? How did I come back there? He just greeted me. Shake my hand. KG, uko salama? Habari ya masiku mingi?
Nzuri.
And that was the end of it.
Salamu tu.
Salamu peke yake.
Na ukamfuata hadi kwa nyumba.
Wallahi, I found myself back. Of course, sikumfuata saa hiyo, but we started communicating. And me, I was no contact. Of course, dawa ya narcissist. I knew it very well. Hii ndio dawa ya narcissist, no contact. Na wasijue maisha yako. Because watu they wanafuatanga maisha yako, wanakufuatanga. Kama ni hapa Thika Road watakuwa wanapitia pitia hapa wajue unaendelea. They are demons of people, by the way.
Yes.
Just wadidimishe tu maisha yako chini kabisa ndio warudie. You should come back and beg, bow down to their spirits. That is what they want.
Okay.
Now he knows I'm somewhere and he comes there. And now mimi namuona, kumbuka roho yangu ni chafu. Na mimi roho yangu kidogo kuna mwangaza ya Mungu. Roho yangu iko chafu, simutaki. So when I see him nakaa hivi, tumesimama na mtu mwingine, tunaongea tu, lakini sasa mimi simuoni, amekuja na nyuma yangu, amekuja mbele yangu pap, na ameniwekea mkono. Mimi nikaka asalamii mwenzangu. Ni mimi tu anataka kusalamia. Ananichukua mkono kilazima, anajisalimishia mwenyewe. Ananiuliza so and so, uko salama? Habari ya masiku. Na akamalizia hapo na akasalamia huyu mwingine na akaenda. We started communicating. Mimi hapo kwa hapo nikaondoka, nikaingia gari. Next niliona ameniandikia, na ulikuwa unaenda wapi? You look so smart, you're so beautiful. And we started communicating. Mimi mwenye nilikuwa nasema sitawahi ongea naye tena. Yes, and he goes back to my family, to my people, to my mother and tells my mother, nimeacha hiyo maisha yote, nataka ndoa saa hii, nitaleta dowry, nitafanya. Everybody anaingia box tena, including me mwenye nilikuwa nateswa kwa ile nyumba.
Wow.
Na ananiambia kabisa, Hiyo prostitution ameacha, immorality ameacha, au wanawake wote amewablock, naingia box tena.
Wa.
Na narudi. Kumbuka kiini kubwa kabisa ni the demon part of it, hii inashinda kuona na immorality. Ndio tu inakulanga hii ndoa. Hakuna kitu ingine eti hii nguo, hii chumvi, hii chakula. No, ni hizo vitu mbili. So once amesema immorality yote amemaliza, KG back again kwa ile ndoa. Sasa unao nilipata mtoto wa pili kwa ile ndoa.
Wa. Makosa.
Makosa.
Ah.
Wallahi ile ilikuwa makosa, double tragedy.
Wa.
Double, sikudanganyi.
Eh.
And this guy anajua what he wants.
Tena mimi.
By the way, their goal as a narc, their goal ni wa make sure wamekumaliza ile uwezi ondoka.
Okay.
If possible watoto hata wa 10.
Eh, vitu 10.
You know why?
Ubaki tu pale pale.
Yes, si utaangalia watoto unaenda kuwalisha na nini?
Eh.
Utaenda kweli? Hawezi enda. That is what they want. They're just after that.
Okay.
Kumbuka hii miezi 8 nimeenda pia yeye ametingizika, si nimeenda na nyota?
Eh.
It thrives well when I'm near this guy. Of course ashaichukua, lakini it thrives well when I'm there.
Wakati uko hapo.
Yes. Kumbuka imetingizika na ananitafuta juu chini, but ego ni demonic ego. Hawezi kuja, KG kuja turudiane. No, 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 no.
Lazima atumie kitu.
Tactic. Na ukirudi kwa ndoa atakwambia nini? Hii sikukuita. Kwani mimi nilikwambia urudi? Did I tell you that? Why did you come back here? Umeelewa?
We.
He will never stand like a man and tell you nataka hii ndoa ikue hivi, nataka hivi, nataka watoto wangu hivi, watoto wangu waende shule huku, hii mwaka ijao tufanye hivi, ama never.
Wa.
He will ever tell you those they were your plans. Ulijipangia hizo vitu zote kwa akili yako wewe. Mimi hakuna mahali nilikwambia. Kuna mahali nilikwambia uzae? Kuna mahali nilikwambia nataka watoto? Yes, a narcissist, real one.
We.
And now to make the matter worse, hakuna surname. Amedeny watoto wote. No surname yake.
Eh.
Yes. Mimi hakuna pahali nilikwambia nataka watoto. Where on earth? Where? Sawa. Haya. So, I came back, mtoto wa pili. 1, 2, 3, 4 months. The dude went back to his previous life. Nimesema miezi ngapi? 4 za kujifanya.
Ine, yes.
Za kujifanya, eh? Penye nimekuwa mzuri, tumeenda kwetu, umeingiza kila mtu box na nini na nini. Sasa hapa mwende amepata mimba na sasa siwezi toa dowry, uko na mimba. Utangojea ujifungue ndio nitoe ile dowry.
Yes.
Alafu sasa pap nikabadilika.
Mm.
Yes. This guy is very smart. Alalangi nje. The way you say wanaume wanakunywa, wanalala nje siku 2, sijui wiki ya kujangi, never.
Lazima mwili yake ikuje kwa boma.
Yes. But during the day the immorality is very high. Hizi BNBs kwa nyumba za warembo, hiyo ni customer huko.
Eh. Yeye ni customer huko.
Usiku atalala kwa nyumba yake kama mtakatifu kabisa. Ndio aende kwenye anaendanga saa 9 arudi.
Mm.
Umeelewa sasa?
Kwa sababu anajua hapa kwake ataweza fanya kila kitu.
Kule hawezi fanya hizo vitu.
Mm.
Alafu by the way, there are mannerisms, eh? Narcissist mannerism tu ya mtu binafsi tu hivi.
Mm.
Unaona venye nimejiweka tu hapa, nimekaa hivi, anak ataweka miguu huku juu.
Mm. Mm. Mm.
No manners.
Mm.
Unaelewa?
Yes.
Hata atakula mwage machakula hapo, kama ni bones arushe hapo kwa so kwa watu huku nje hizo manners hawezi fanya.
Ni hapa tu kwa nyumba.
At the end of the day atakuja kuzifanya kwa nyumba yake. Aingie kwa choo, he does not flush, and aambie msichana wa kazi enda flush hiyo choo.
Aish. Aish. Eh.
Yes. Alale na the monitoring spirits and messes up very badly mpaka kwa sheets, mpaka everywhere. And aende kwa choo, try kuchukua tissue apanguze panguze, aende atupe kwa choo, and now akiflush choo cause ni tissue mzima haitaenda, itabaki tissue imejaa kwa choo. Sasa inataka mtu akuje na bucket with water to pour. Atafanya hivyo, ataambia msichana enda mwage maji kwa hiyo choo. Yes, na ni his own mess. Umeelewa?
Yes.
Demons kabisa. Ilifika pahali mpaka sasa afichi, and I could see this is demon. Hii ni shetani.
What kind of person is this? Unaona? So ikafika hapo nikabeba mimba miezi 4, and now it shows up na hizi vitu zake tena, and now they are thrice ama mara tano kwa what he used to do. Kumbuka umekuja na una namna. Wewe umerudi hapa, wewe maskini wewe. Sasa nitazifanya vizuri. Yes. So sasa anazifanya worst. Na hapo ndio nilikuwa naona wasichana sasa wenye wamezalishwa na watoto wangapi na nini, usiku wasichana wanalia huku, wanalia huku, wanaitisha pesa huku, so now it was my turn now to start smiling. You understand? Na kwa hii mimba miezi 4 5 hapo nampata na huyu msichana, na inakuwa very bad. Kwanza nimemkanya wasichana wawili. There was nothing much, lakini nimemkanya na ameitikia ukweli. Hiyo tabia sirudii tena, na mi nisha change. Lakini wapi? Ni mimba yangu kama miezi 5 sasa nampata sasa na huyu. And hapo sasa ndio ilikuwa my turning point. Umeelewa sasa? Kumbuka niko na miezi 5 hivi mimba. Na roho yangu ishakuwa mzito. Kumbuka huyu ni mtu alikuwa amesema kabisa ameachana, amesoya kabisa, and now kumbe bado roho yangu imekuwa mzito sasa. So mimi nampata na huyu msichana. In fact it was a loudspeaker on call. Na huyu msichana amuita, "Sweetheart, uko wapi? Kwa nini hujakuja? Sijui nini nini." And this guy tells him, "Wewe wacha kunipigia simu, sijui nini nini." He changes the language, and this girl insists because now si msichana anajua this guy ni single. Anamwambia, "Hapana, when you hear back, you know the game was so sweet, sijui nini la, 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 la. And I'm there. But I calmed my soul and my heart. Kumbuka pia nimetembea na pastor sana na washanieleza kitu inaitwa having wisdom.
Yes.
Na wacha kushinda unamuuliza. Wacha kushinda ukifanya nini? Ukipiga makelele kwa ile nyumba, usiulize.
Tulia.
Because he feeds on all this.
Oh.
Tulia and watch. And now nishaanza kusoma what is a narc, what is a narcissist online sasa, na nimeelimika sasa, niko sharp. Unaona sasa, I'm very sharp now, and I could tell him when he is coming with those tactics, I can see them from far, and mimi nishajua what to do. And now sijauliza hiyo saa hiyo, no. Na tulikuwa kwa kitanda, I'll never forget, kitu saa 9 hivi. Kumbuka I have my pregnancy there, nimelala in the afternoon. He comes in, ananipata nimelala, and now anakuja hapo bedside. Kumbuka hii mimba kwanza, nikikuwa venye mwanamke ujua tu uko na mimba, the first month he denies the pregnancy. Hiyo mimba si yangu. And mimi sina energy. I just say, nikijifungua fanya DNA. And that hiyo imeishia hapo. He sees me, huyo kwani siku hizi, amejua kujitetea. And he goes. By the way, ukimshinda, he will just run away. Ukiongea tu kitu imukere ama aone umejua what to answer, he'll just run away. He cannot stand. Is what do we call it? Is nataka kusema nini? He is manly whatever. Is so down.
Okay.
Hawezi simamana na mwanamke anayemshinda.
Oh.
Understand that.
Okay.
Unaona kama kwa ndoa wewe ndio kichwa, bibi ndio. That guy yeye ni kama ndio shingo.
Okay.
Ana ile ujasiri ya kukua kichwa kwa mwanamke ama kwa ndoa. Him is just playing tactics, tactics huku na huku. Yani just to survive. Ana ile manly thing. No, no, never. Ana.
Yes.
So ukikuja umshinde tu kidogo hivi, will just run away. Sawa? When you confront and you confront na aone we huyu leo amefunguka, he'll run away and do his charms so that you go back to where you are.
Okay.
Sawa? So sasa mimi nimenyamaza, nimekaa wiki 2, and now I confront him. By the way, ulisema uliacha hii tabia. Huyu msichana anaitwa Divina, si sitawahi sahau jina yake. Divina alisema, nao pia huyu ni nani? Kumbuka this man will never admit his mistakes.
This man will never, kama mnaongelelea hii glass na hii maji, ata shift from that point, aanze kuongelelea hiyo kitabu, aanze kuongelelea TV, aanze kuongelelea maukuta, just akupoteze tu hiyo story ya hii maji na glass iishie hapo. So atakoroganisha vitu za miaka iliyopita 10 years atazileta back, apoteze hii kitu yenye mnaongelelea saa hii. You understand?
Yes.
So when now I ask about you, Divina, nakumbuka sasa niko na clarity na sibishani. Nishamachua na moyo wangu ushakuwa hard. I don't bishana anymore. I have just asked a question. And now he says, "Mimi hata nishachoka na maisha. Hakuna blame shifting now. Hakuna kitu yenye sijawahi ona maishani mwangu. Manipulation. Kuna kitu yenye sijaiona maishani mwangu. Mimi nimeona wanawake wote wa hii dunia. Kila kitu nishaona. Sijui hata unaniuliza ni... Unasikia sasa? And now mimi nataka kukufa. In fact nikikufa mnichome, waambie watu wangu wanichome, msinipeleke kwetu. Sijui nini. Mimi hakuna pesa yenye sijawahi shika na utakaa kwa giza mimi sasa. Utakaa kwa giza miaka yako yote. Kuna kitu yangu utawahi jua. Me, I'm just silent. Amekaa kwa kitanda, mimi nimesimama. Mimba yangu iko huku mbele. I listen, I listen, I listen, and now I tell him, mimi nimekuuliza very simple question and if you're not able to answer that, maneno ya kifo yako, mimi hata ukikufa sahi I've got nothing to lose ama nothing to cry for. Enda waambie tu watu wako nini hizo maneno za kifo, mi si yuko hapo. Then the other thing is, we uendeleze tu na hao wanawake, mimi I'm out of your life kuanzia leo. Forget about me and this child because already si ushamdeny hata. And me I moves out. I goes to bedroom ya watoto, nakaa hapo nalala. Kumbuka alinipata pia mchana, in the afternoon sana sana mi nalala. Naenda tu kulala, but now I'm bitter, but I don't want to show him. Kumbuka he feeds on that bitterness. So I'm not showing, I'm not feeding him anymore. Nishakataa hiyo sasa. I goes there and now ananifuata na messages. Why you so bitter? Kwa nini machozi yako imeteremka? He wants me to say nimekasirika bla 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 bla. Kumbuka he feeds on that. Na nishajua.
Yes.
So siwezi jibu hiyo kitu venye anataka. And me I'm like nimelia ama machozi yangu imetoka kwa sababu from today I'm free. Na najua siyuko kwa giza tena. And now he shuts up because the answer pia inamgonga yeye. Unaona? And mi nakupenda, sijui nini, sijui nini. Namwambia stop lying na uache lies because that guy is a typical liar. Yani ile liar ingine, lie inakaa the truth. He would lie mpaka hey, wacha tu. Then mimi naachana tu naye na there and there I tells my heart stop, no more, no more. I'll never tear any other day ama any other again. And now mimi kwa huyu mtu nimeondoka milele na milele.
Na milele.
And that is how I walked out of that man. Not physically but emotionally and spiritually. Niko hapo tu, lakini mimi niliondoka hiyo muda. Kumbuka nina mimba na mimba pia iko na mauchungu za kwake tu kivyake. Nakwambia KG, I have never turned back since that day. Niliamulia hiyo wakati. Na mimi nikasema tu sawa tuendelee. Kumbuka niko na mimba, but not turning back now. Hii ni demon na huu mtu hatawahi change, hata nifanye nini. Na huu mtu hizi ni madhabahu na hawa wanawake sijui ni mimba anatoleshanga sijui nini ama ni initiation ama hizo vitu zote, na mimi si yuko hapo kwa hiyo kitu. It is either him or God. Madhabahu ni mbili hapa, lazima nichukue moja na niendelee na maisha yangu. And now the silent treatment yenye ananipeanga tukikosana, I'm now the one giving him proper. Sawa? Usiku inafika, mchana atakimbia. Whenever you question, whenever mmekasirishiana, atakimbianga mchana akirudingi usiku because he is giving you time to heal and now come smile to you and you smile back, eh? But now this time round is not going to happen like that. Inafika usiku, mimi nakula. Kumbuka niko na mimba zangu tu, nalala. Tunalala kama sister na brother. Hivyo kliniki yangu ikifika, Kama ni leo, he has to punish you. Unaenda wapi? He has to punish you. Kumbuka he is a knack, a black soul. Wewe ni nani wewe nikupeleke clinic wewe? Kama ni leo Monday, atangojea umuulize Monday, Tuesday, hiyo wiki yote iishe. Of course I'm not asking. Why should I ask? Kwani mimi ndio wa kwanza kubeba mtoto? Bora nasikia mtoto wangu ako salama kwa tumbo na mimi niko salama. Why should I ask you for a clinic? Hiyo wiki ikisha, now the next week ndio atakwambia, "Amuka, tunaenda clinic." From nowhere. And mimi naamuka, naoga, najivaa. Kwa gari tumenyamaziana. Kwa daktari peke yake ndio naongea. Twende kwa gynae, of course nilikuwa napelekwa kliniki ya gynae. Na kitambo tufikie hapo it was a fight because kulikuwa na feature hii mimba, yeye si unajua ni single huku nje. Alikuwa anataka nienda a certain private ka clinic kenye kamefichwa fichwa ka mtaani. Na mimi nikakataa kabisa, I have to go a good clinic. With all this money, why are you hiding me? Number two, kwa nini unataka niende ka kitu ka hivi? No, una pesa, una magari mbili, wewe umeweka kesha kwa So I have to go kwenye kuna kaa pesa zenye unazo. So tukaenda huko kile yeye hataki, lakini I wanted that place. So nikienda kule daktari tu ndio naongelesha. A gynae, I chose a gynae. Alafu tunaingia gari tena na tunarudi. Hakuna kuongeleshana kwenye gari. Kumbuka nishaona hizi pangari zake pia ni za kuua watu, so pia naziogopa, lakini siwezi mwambia. Na simwambii kama najua siri yake yoyote, mi nimenyamaza. Tunaendelea, tunaendelea. Chakula imekuwa shida. I have to punish you because wewe ulinikataa sasa. Like one month or so, I wrote him a letter. A letter handwritten. Kumbuka I don't want to talk to that guy. Mimi sitaki kabisa. I don't want to waste my energy and I don't want to type anything. Of course I chose a letter. I took a biro and a paper. I wrote down everything. Wewe venye tulianzana ukakataa kutoa dowry, of course ulikataa ndoa, ukakataa certificate ya Attorney General, ulikataa. So of course I'm not your wife. Watoto ulishakataa, ndoa utaki, morality huku ndio ulijazanga kila kitu. So I wrote down the reality, the truth in that paper. And now what he does, the way he sleeps with these spiritual wives, and haezi ulizwa. By the way, I used to ask, kwa nini unachafuanga kitanda na hujalala na mimi? We, nitanyongwa bwana.
Aish.
Nitauliwa juu ya that question. Ikafika pahali mpaka pastors ukaniambia wacha kuuliza. Huyu jamaa atakuua because hataki ujue vitu zake.
Oh.
Kumbuka ameficha for long. Who are you now to come to question? Yes. Na mimi nikasema mbora si mimi nafua. Ha? Nikafika pahali nilikuwa nafua nguo zake za ndani because now anakuja nyumbani nguo zake zimechafuka za ndani, usiku zinachafuka, mimi silali naye. Ilifika pahali nikaweka X. Nikaacha kufua. Same na hii kumpikia usiku nikaacha. So vitu zikakuja zikiachangwa zikiachangwa. Haya, sasa kwa hii nyumba saa hiyo tuko two people living in same roof, no talking. Kwanza mimi silent treatment ingine hata sijui ya wapi, sitaki kujua sasa. Mbaya mbaya mbaya, na twende twende.
Bye. Twende.
Kwani hii mimba ndio ya kwanza? Hapana, si niko na mtoto mwingine, so hii nishtui sana. Haya, clinic tukaendelea. I wrote that paper and he came in the evening and I gave, simuogopi mimi, I gave him. Akikuwa amekaa kwa kiti, nimeifold vizuri, I gave him. Na mimi nikaenda kulala. It was around 10ish. Mimi nikaenda kulala. He read that paper, sijui iliendanga wapi. Mimi sijui alipeleka wapi hiyo paper. I never saw it again, but what I know, he read it, because kuna mahali alikuja akaiquote hizo vitu venye nilikuwa nimeandika. Now, when now he saw that, akaona hii ni battle sasa hapa. You know what he did now? He became a vampire. Snake mwenyewe. Demon mwenyewe. Kwa hiyo nyumba, no money, no food. Mutaniona sasa. Si umesema hizo vitu? Mutaniona. And the torture became worse. But tukavumilia.
Yes.
Kumbuka, iko na tutu pesa na huku ilikuwa inafika mahali mpaka natumiwa pesa na brother yangu ama sister yangu ya kukula kwa nyumba hivi. Nina mimba. And it became worse. Juu sasa sikuli venye inafaa. My HB ilishuka sana. So it was very low, 7, eh? And it was warranting because now nitajifungua kwa theater, na siwezi ingia na ile damu. So it was bad.
So nikaendelea. Nikaenda nikapewa dawa za hiyo yote, it came up. Na akakuwa asha choose where for me to go to deliver.
Mhm.
So
Well, yeah.
kuna Mungu aliye juu mbinguni na watu wa Mungu hawaangamii.
Mm. Yes.
Na ukimtumikia Mungu
Mm.
na usipokuwa uko huku mguu mmoja na ingine uko huku, trust me, God atakutoa kwa ile giza.
Mm. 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 Ukaendelea na hiyo mimba.
Yes.
Mm.
So nikaendelea na ile mimba.
Mm.
HB was corrected. It came to a time now naenda kudeliver. Ashatafuta mpaka kwa kujifungulia kando na ile hospitali.
Mm.
Sasa tulikuwa tunaenda clinic ingine mbali outside Nairobi.
Mm.
Yes, lazima ufichwe juu yeye unajua ana boma, si unajua ana watoto, ana marriage.
Mm. Mm.
Sikukataa. Kumbuka mimi sasa nishatia kauli.
Mm.
I'll just agree because one day I'll get out of this place.
Mm.
Bora tu si kifo unanifanyia, twende. Lakini yule gynae niliyekuwa naye kwa clinic ni yetu anaenda naye mimi kwa CS.
Mm.
So I went. Tukaenda, nikaadmitiwa usiku, the following day ndio naingia CS. So ni elective, sina uchungu, sina chochote, si ndio?
Mm.
Haya, mimi sasa hiyo amebadilika, amekuwa mzuri.
Mm.
Lakini sasa kidogo hapo nyuma Mungu anakuja before almost najifungua mimba sasa ni kubwa, anytime naweza hata enda into labor. Mungu akanifungulia mlango pale nikapata kazi. Sawa? Kupata ile kazi, nikaenda process tu za kazi za kawaida.
Mm.
Nikikuwa kule nimepata ile cheti sasa ya kuandikwa, ashanipigia simu, si apigi simu, this guy does not call. He will text you. Kumbuka nimekuambia
Mm.
ayuko nini? His self esteem is very low.
Okay.
Ana ile the way you can call me like a husband and tell me, hey, so and so, sijui nini, come home.
Mm. Mm.
Leo tukule hii, tomorrow, He'll just text. Sawa?
Mm.
Number two, kumbuka haezi nipigia pigia juu yeye ako single. Si ako kule nje sasa.
Eti yako single lakini ako na bibi.
Lakini mimi pia nishaambiwa, mi usiku unanipigia pigia simu ovyo ovyo.
Okay.
Kumbuka pia ako single, so I should not call.
Eti ako single. Mm.
So he text me, nimepata barua, of course he knows nimeenda hiyo barua. Nimepata barua, mshahara ni pesa ngapi, nini nini. Hey, and this guy tells me, hata mi nikiandikwa sikuwahi pata salary kama hiyo, like the way he started. So that one is to show this is your partner but he is never proud of you. Sawa? And now he tells me, sasa juu umepata kazi, sasa chukua, tutaanza kwenda nchi za nje kutembea.
Mm.
A narcissist atafanya juu chini kutafuta namna, juu ashajua sasa wewe ushaenda side ingine, anything to draw you closer
Mhm.
for you usiende.
Mm. Yes.
But hata kuonyesha haitakuwa direct, atapita kando kando, a tactic.
Mm-mm. Anapita kando kando. Mm.
Ujifikirilie kwa moyo wako, ah, kumbe huyu ananipenda, kumbe sasa bado tutatoka sasa wacha Kenya, tutaanza kwenda nchi za ng'ambo, za nchi za huko kutembea.
Yes. Mhm.
Kumbuka money is there, unaelewa?
Yes. Mm.
And now ameona umepata job na iko na pesa, hii pesa itakutoa kwa hii nyumba.
Mhm.
So lazima atafute juu chini venye atakuweka karibu, usikuwe na wazo la kutoka.
Eh, we.
Umeelewa? Juu hii salary yako si itakutoa sasa, si you will go now.
Ushaona mbele. Mm.
Na ashajua umeona, si eti ajui.
Yes.
On top of it umepata kazi na ina do, si utaondoka?
Mm.
Si so, lazima sasa ajifanye kama nyoka, ajitoe ile ngozi ya juu, akuwe mpya, amezaliwa upya, sasa amekuwa mtu mzuri, coming close to you with a lot of lies, with a lot of tactics, and you with your foolishness ufikirie, amebadilika, this is love, this is what.
Mm. Ni love.
What? My friend.
Ni kutafuta namna ya kukata tena.
Yes. Na mimi hapo kumbuka nishasoma online hizi vitu zote, lakini simwambii chochote.
Mm. Mm.
So now he is chatting me messages after messages after paragraphs.
Yeah.
Hey, sijui nini sasa unataka tuende country gani sijui.
Na ni barua tu nimepokea jamani, hata sijaona salary, hata sijaanza ile kazi. Unataka tuende country gani, sijui nini, sijui nini. Sasa hiyo pesa yako ni mzuri sana, hata mimi sijaipata kama hiyo. Na, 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 na. Hata mimi sijui hata salary yake jamani, Mungu wangu wa mbinguni.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
And mi najua, oh, okay, now it is control. You want to control my salary. And now you want to control it so that isiwahi nitoa kwa hii nyumba. And mi namwambia mi I feel tired. Mimba ilikuwa kubwa almost to delivery. Juu in fact nilienda hiyo kazi kidogo tu na nikaenda kujifungua, then maternity leave.
Okay.
So nikamwambia me I'm very tired. In fact nataka tu kurudi nyumbani.
Mm.
Niende nikafanya nini?
Mm.
Nikalale.
Mm.
And now he said, sawa, hakuna shida, tupatane home.
Mm.
Ah, tangu lini tupatane nyumbani?
Tupatane home.
Tumechapana silent treatment for months and you're telling me tupatane home.
Tupatane home.
Eh?
How?
Which home in the first place?
Yes.
Eh?
Mm.
So mimi sijibu, and nikifika tu hivi nikifungua gate nasikia tu gari prrr, prrr, it comes with this prideness, big guy driving, I'm the one who owns cars, no one else, that pride demonic.
Mm.
So you will hear the car, hata mkikuwa kwa nyumba you know so and so tu amefika.
What?
And the whole estate iko na magari, lakini hiyo yake msha master because of the driving whatever.
Mm. Mm.
So najua tu ni yeye anakuja, and mi napita tu direct na change naenda bathroom ndio nikuje. Sasa jua imenichoma, nimechoka na mimba zangu. Mimi natembea mguu, una magari na unaniambia tupatane nyumbani, tupatane nini?
Mm.
Mm? So mimi nafika na naoga, nishakula kwa hoteli. So nataka tu kulala. He comes and tells me, hey, congratulations, sijui nini. Sasa uingie kwa yeah. This guy, uingie kwa sacco hii, ufanye hii, uingie huku, uingie.
Mm.
Nao ashapangisha salary yangu venye itakuwa sliced yote.
Yote.
Hakuna mbali ni
Yaani hataki ukuwe na pesa hata kidogo.
Why should I have money?
Ndio control.
Why? Ndio control na sitawahi toka kwa hii nyumba.
Andika notes.
Sawa? Sitawahi toka wapi? Kwa hii nyumba, because pesa yangu si inakatwa from the bank, from the salary pale.
Mm.
This sacco, sijui this what, sijui this what, this nakuja kupata kapesa tu kadogo, ingine yote inapotelea kule. Umeelewa sasa?
Mm.
Yes. Ukisha taxiwa NSSF ikate, sijui Elaf fund ikate, sijui nini ikate. Wewe una nini? Na SHA whatever ikate. Alafu sasa ongeza hizo masacco. Una nini wewe?
Oh.
Hauna. So utawahi toka kwa ile nyumba. But now he tells it in mimi ananiambia hiyo kitu in a lovely way, very nice, like a loving wife, husband, I mean.
Mm.
And kama niko mjinga utaingia box. And mi najifanya mjinga ile hata sielewi. He took a paper and a biro and now he is writing those things. Hii ukatangwe hii pesa, hii ukatangwe hii pesa, hii ukatangwe hii. My salary. And now I'm tired. Na mi nataka kulala. And now ametoka huko sitting room mpaka amekuja kwa kitanda amekaa hapo, amenipangia kila kitu kwa karatasi.
Mm.
Na hiyo kazi hata sijaanza.
What?
Ni ile tu unapokeanga barua KG. Unaelewa?
Mm.
But now anaona hii kazi hakuna venye anaweza manipulate because ni kazi ile kazi yenye uwezi, si kibarua yenye unaweza leta majuju mtu afutwe.
Mm. Yes.
Unaelewa?
Mm.
Juu ashaona hapa Mungu ameshukia huyu mama.
Mm.
Hapa atanitoka na mimi lazima sasa nitumie tactics.
Hata nitoka.
Hiyo siku ni mzuri. Tunanunuliwa kuku ya kienyeji. Kuna place kulikuwanga na kuku zinachinjwa hiyo siku. Mimi nimechoka hata hizo kuku kwani niko na So I tell the kasichana kakazi, mimi nataka tu supu, sitaki kitu ingine. Wacha nikuambie. Nauliza huyo jamaa, na wewe unapangia hii pesa na hata sijaanza kazi, hata ujue hata kesho tunaweza ambiwa hakuna kazi, hata sijapata hiyo salary. Si wacha tupange salary ikikuja. Hapana, panga saa hii. It is better now kuliko.
Mm.
Alafu sasa unajua nimepitia mbali, lakini sasa namuuliza point blank, hii salary ni yangu ama ni yako?
Yes.
Unajua mwanzo nimepitia mbali ya kusema tunapangia, sijapata pesa nini, lakini bado ana insist. So namuuliza point blank, Namuuliza sasa point blank hivyo, hii salary unaipangia ni yako ama ni yangu? And the guy now comes, anakuwa mad. Unaona? But now juu kuku ishaandaliwa, ashasema iletwe, anapiga tu simu, leta kuku, house number hivyo. Ashasema hiyo yote hawezi cancel, si ndio? So hiyo siku tunakula kuku ya bure.
Supu ya kienyeji.
Lakini mimi sana sana nasema tu nataka soup. Na nasikia tu, unajua saa ile mtoto amekuwa mkubwa sana, anafinya tumbo, ukuli sana. Alafu you have a lot of bloatness, una bloat tumbo. So hata watu wanaweza kuwa wanasherekea hapo, we hata huko huko. So I just needed the soup, hata sikukula hiyo ugali. And sasa unajua hawezi niambia na ile upendo, si nishaharibu maneno. Hawezi niambia si ukule ama si ukule kuku ama Si nishaharibu. So anapasua ile kuku na hasira, anakula karibu yote.
Hasira.
Watoto wanawekewa hizi na msichana wa kazi.
Kabawa.
Na mimi na smile tu sasa kwa moyo wangu. Kumbuka now it is my turn to smile, right? The way you used to smile. Na mimi najua nisha kugonga wewe. Unapangia aje mshahara yangu kweli ni yako? And now that story ya mshahara iliishia hapo. And now it comes to time, nimeenda kazi tu kidogo tu. Maternity ndio hii inaingia, nimeenda nimepelekwa huko mbali. Nimejifungua. Amekuwa mzuri sana hapo nikijifungua. Ana smile huku kote, sijui nini, lakini mimi moyo wangu usahau na akili yangu ijasahau. Unaona? Nishaumika, nishavunjwa vunjwa kwa moyo. So hata akismile aje mimi bado. Na ujue kutoka hiyo mwezi wa 6, si mwezi wa 5 ndio tuligwaruzana. Wa 6 hivyo all the way mpaka nikajifungue, silent treatment. Hatujawahi ongeleshana. Sawa? Ni two people kwa kitanda, kila mtu na kona yake na maisha inaendelea. So hiyo yote bado iko kwa moyo wangu, lakini mimi simuonyeshi na mimi nanyamaza. Kumbuka mimi nishasema mbaya mbaya na ni silent treatment, lakini you will never trigger me again.
Mbaya.
I will never get your reaction. Never utaiona reaction yangu tena. So tunaenda, naingia, daktari wanakuja asubuhi kawaida nini, na prepare, ako hapo anajifanya fanya venye ni mzuri nini. Tunaenda, naingizwa theater, napasuliwa, narudi pale recovery room, anachukua mtoto. So mimi nakuwa stable, naletwa kwa wodi, si ni hospitali mzuri mzuri, nimefichwa kule, niko na my own room. So naletwa kule, napata sasa yako kwa ile room na mtoto. Kumbuka huyo mtoto nilijifungua my birthday, siku yangu ya kuzaliwa ndio nilijifungua mtoto.
Wow. So mna share birthday.
Tuna share birthday. So venye nurses they put you on that bed and they wheel the other stretcher and they go. Si umebaki we na bwanako sasa, and they make sure you are comfortable, you are stable and they go, wanakuacha. Aliniuliza swali ya kwanza pale, wewe umenizalia mtoto Down syndrome. Down? It is a condition. Hawa watoto unayeona wakimwaga mate hawa. Hawa sasa. Tuko pamoja?
Lakini mbegu yake.
Yes, alikataa mtoto. Lakini pale kwa recovery venye nimejifungua mtoto na ndani ya theater, watu wote kule wameniambia, hey, wewe so and so umejifungua, umetuangusha sana. Mimi nashindwa, oh, mbona wanasema you know, ukioperatiwa kufanya CS unadungwa kwa mgongo. So you are able to talk, you are able to see. Ni huku chini kumegandishwa tu peke yake. So they are telling me nimewaangusha. And I'm like, huh? Umejifungua mtoto wa kisichana anayefanana babake kila kitu. Hakuna kitu ya mama pale, yani hakuna yangu. Yote ni baba yake. Kwa roho yangu nikasema, he, na si alimkataa. Unajua I cannot tell people. So yoyote tukikuja mpaka huku kwa room, si mimi najua mtoto sijamuona, nilimuona tu, lakini unajuanga unakuanga dunia nyingine by the way ukienda operation. Even you can see this glass na ukionyeshwa next after recovery kidogo utaona, ah, kumbe ilikuwa glass. Na saa ile niliona nini kweli? Sawa. So you may see the sex of the child of this newborn But sura hukushindania.
Hujashika vizuri.
Hukushindania hizo. Na unajua unakuanga pia ukitolewa mtoto na zile maji zimwagike na nini, you are finished. You have lost a lot. Yes. So ananiuliza hiyo swali hivyo. Na mimi I shut up na nimesmile. Nikamwambia leta mtoto wangu. Kumbuka even hata siwezi amuka, niko paralyzed huku chini. So namwambia weka mtoto wangu hapa bedside. Unajua ukienda hizi hospitali zuri zuri hizi, mtoto ako na kakitanda kake. But now I say what? Weka mtoto wangu hapa, leta mtoto wangu. Kumbuka sio wako, si ulimkataa. Number 2, nimekuzalia nini? Down syndrome. Number 3, even telling me congratulations umejifungua.
Hauwezi.
Hakusema. Even telling me happy birthday, and kumbuka it was my birthday. Nothing. There was no present. There was nothing. Lazima usikie hivyo wewe. Lazima nikufanye usikie hivyo. You understand? But now mimi nishajua this is a narcissist and they thrive on chaos and lazima wakuone umekasirika, sijui umefanya nini ndio wasikie vizuri, but I'm not giving me this man those things. Simpi. Mbaya mbaya, kumbuka nishaamua. So I just say leta mtoto wangu. Sawa. Haya. So mimi kuchukua mtoto kuweka hapo, pia yeye akakaa kwa couch. There was a couch, eh? He seated there and me I went off. You know, ukitoka kujifungua umechoka, you just sleep. And now mtoto akilia, nurses they will come, you just ring a bell, they come, wanachukua wanampea maziwa. Mi sina maziwa mbele nyuma, kumbuka I'm traumatized. So no milk. You may see me kama mimi ni mtu tu uelewi nini inaendelea ndani yangu. But nikikufungulia hapo ndio utajua we this lady amebeba.
Kubaya.
I'm traumatized. Mentally, emotionally, I'm finished. But I'm not showing. Sawa? So mimi nilikaa siku 3 sina maziwa kamwe kamwe. Kumbuka niko in a good hospital. Hakuna dawa sikupewa, hakuna counseling sikufanyiwa. But me, I'm not speaking, I'm not telling them. Mimi naishi na narcissist, siwaambii. Siwaambii hiyo kitu. This guy has drained me kabisa. Siwaambii. So mimi niko na mtoto wangu. He comes, anaangalia tu, already amesha detach kwa huyu mtoto. Hata ashindani naye by the way, anamuona tu kwako kwa kitanda, anaweza kuja tu azungushe kwa kitanda hivi, lakini kubeba mtoto mwenyewe abebi. You understand, eh? And now tukaendelea hivyo. The third day maziwa it came, and me kwanza mi na enjoy, niko in a good hospital, hey, care pale ni mia kwa mia. I'm enjoying, it's not my money furthermore. And he paid cash. Kumbuka kule hata wachukui hata insurance, hawachukui kitu yote. Kwa ajili anaenda kuficha kule. So mimi nikasema sawa. It came a day now tunaenda nyumbani, maziwa started kwa umbali and I was okay going home. And tunaandikisha ile notification ndio tukachukue birth certificate, right? Hapo ndio niliona tena ile mtindo imejirudia kukataa surname. And my sister now was there. Sister yangu akaniambia achana naye, let him do whatever he wants to do. Watoto ni wa Mungu, furthermore watoto si wake. And now he writes that thing and tunatoka kwa hospitali, mimi siongei. Tunaenda mpaka kwa nyumba. Sister yangu ndio amenibebea mtoto. Mi nimekataa watu wao. Kwa sababu sikutaka watu wao kwa sababu hizi madhabahu za kwao. Sikutaka anything to be done upon this child. So let it grow tu venye tunajua tu watoto tu wanakuanga. Kawaida tu venye tumezoea mtoto wa kawaida. Not any ritual done upon this child. Sikutaka hiyo. So I'm preventing now this child. Kumbuka ashamkataa, so anaweza mu expose to anything. So sikutaka. So I didn't want their family. So sister yangu ndio anakuja na anabeba tu mtoto na tunaenda. Anakuja tu mwisho mwisho huku tukimalizia tu. So notification ikiandikwa ako tu hapo na tunaenda. Haya, nyumbani pale msichana niliyebakisha nikienda maternity, nikienda kujifungua, msichana ameenda, ameniambia mimi nimeenda mama, sitaki, nimeenda. Nimechanganyikiwa ndio tu nimeland na msichana anaenda. Na nimetoka CS. Yes. Why? Hapana, mimi nimeenda.
Kumbuka huyu mwanaume alikuwa anaenda hospitali anarudi kwa nyumba, so mimi sijui ni nini lilifanyika, I don't know. Sistangu amejitolea, amepika huku tuchai, tuuji, tunini, tusup, lakini kumbuka ako na boma yake, hawezi ishi hapa. So she goes. Tulikuja mapema kitu 11. So sistangu goes and now it is me. Kesho yake tunaamka ni mimi. Msichana anatafuta hata sipati. So eventually after 2 weeks niko peke yangu after CS, peke yangu na hawa watu. After 2 weeks ndio nilipata msichana mwingine and this girl came. Kumbe sikuwa nimeona lesson. Lesson sasa ndio nasomeshwa vizuri. Msichana ndi hey, siku mbili tatu, mama mimi naenda. Mami, na hapo sasa nilikuja kujiuliza, it's not about even sleeping these girls. Ni kama pia wananyongangwa kwa maroom zao usiku. 2 days, 3 days, huyu mtu anaenda kwa nini? Where does these girls go? Unaelewa? Na siendi mahali, kumbuka saa hizi sasa nimetoka hospitali. Unaona? Not unless pia anatoka kwa mwili yake, tuko bedroom ni mtu, lakini sasa anatoka spirit anaenda kuwabaka kule kule room. Juu hao watoto hao wasichana wanaenda wapi?
Yes.
Mimi nashinda hapo 24/7, si mchana si usiku.
Yes.
Si siendi mahali, si nimetoka kujifungua. Lakini wasichana pale hawakai. Hawakai. Na mimi hiyo sasa ikakuwa pia inanisumbua. Kwa nini hao wasichana hawakai? Siwafanyii chochote. Mimi kumbuka hata nashinda nalala mchana, tutoto tudogo usiku tunasumbua mchana, wewe kama mama unashinda kulala tu na wao. Even namwachia tu msichana kila kitu huko afanye vitu zake tu. Siku mbili tatu wiki mi naenda, mi naenda. Hey. Nikasukumana sukumana na wao kidogo, and now this time round nikaamua kuleta mama mzee. I'm almost going back to work. Si maternity leave imeisha. Narudi kazi. Nikasema sasa nilete mama mzee nione kama story itakuwa hivi.
The same thing.
So nilileta mtu mwenyewe hadi ako na white hair.
Hey.
Ako na hadi wajukuu.
Ukasema huyu umemweza.
Nimemuweza sasa.
Hawezi enda.
Shock on me.
Wah, noma hii.
Shock on me. Sawa. Mimi si nimeenda kazi. One, niko 100% huyu mama si ana mpaka wajukuu, si amelea wangapi jamani? Si atalea vizuri. Namba 2, huyu naye hata kama ni kuona wanawake, hadi huyu mshosho ataona. Unaelewa?
Yes. No, ma.
KAG, shock on me. Tukaendelea, tukaendelea. Kumbe huyu shosho nimeleta ni demon mwingine. And ako na hadi majuju mavitu.
Wah.
Now what I noticed, early signs ya huyu mama, kwa bedroom yake tulikuwa tunaingia sana sana. Ask me why. Because ile pantry room ya kuweka manguo chafu haitoshei basket ya mtoto ya nguo chafu.
Okay.
So the only option ni kuweka wapi? Kwa msichana wa kazi kwa bedroom yake, cause ni kitanda tu na wardrobe, hakuna vitu mingi pale. So iko pale. So we could in out tukiweka hizi nguo za mtoto. So whenever you change mtoto, mimi I can get in and tupa hizo nguo hapo, natuma huyu kijana wangu wa kwanza, msichana mwenyewe. So hakukuwa na siri kwa msichana wa kazi, sasa ni kama open. Lakini mbaba ataingia pale kweli? Hataingia juu. Yes, ya changing hata mtoto. Kumbuka hata ashaji disconnection with this baby. Yeye hata ashindaniangi, hata ananga shughuli. Na mateso ni ile ile, no diaper, no what, no, si ulishanikataa wewe, umekataa vitu zangu wewe. Yes. So na mimi sina big deal because najua siku moja, one day, and I'm not going to beg, I'm not going to bow down. So still pia mimi nimekaza kamba yangu. Haya, sasa kwa huyu msichana tukaendelea, tukaendelea. So the first signs I saw, kwa kitanda yake, kwa mguuni ya kitanda pale chini kwa tiles, kulikuwa na chupa iliye na dawa, dawa ya kienyeji to be particularly. Sasa ile dawa si maji, iko na colored like brownish color. So mimi nikamuuliza, "What is this?" Akasema, "Mimi unajua naumwangwa na tumbo, naumwangwa sijui na bones, so hii ni dawa ya kienyeji." And unaona umri wewe. So sikupigana sana. Sasa lakini mimi pia moyo wangu ukakua Lakini unajua kuna hiyo kitu inakwambianga, lakini huwezi sema ni nini. Haya, mimi naendelea tu na kazi, namwachia mtoto, nakuja hivyo hivyo. Haya, Nikaanza kuona, kusikia, si kuona, kusikia. "Daddy, nikupikie nini? Daddy, kuja kunywa uji. Daddy, nikuongeze mboga."
Eh.
Kumbuka mimi ni silent treatment, siongeange na huyu mbaba. Sasa huyu shosho ndio anaongea sasa, ndio anaita huyu, "Daddy, I do this. Daddy, daddy, chukua towel ndio hiyo kaoge. Daddy." Eh, and I'm like, "Oh, daddy, daddy, daddy." Eh, eh, hapa ako rada yake.
Shosho pia ako rada yake.
But now do I care? Nilishatoka kwa huyu mwanaume completely. I don't sleep with him, I don't what I don't. So mimi hata afanye nini, mimi si yuko huko. Sawa? Na nilishamtoa kwa moyo wangu completely.
Ushahili ukiwa hapo.
Yes. Sawa. And now this man pia ako na madharau za usiku. Anatoka kwenye anatoka, anakuja, anapata tumelala. Do you know mtoto akikuwa mdogo, acha nikuambie. That minute yenye tu amelala, it is a golden hour.
Yes. I know.
Unaelewa? Atakuja afunue mtoto. Wah! Duvet hiyo whatever umefunika, mtoto alikuwa na koti yake, amfunuanishe hivyo just to make that child start crying, to make you not to sleep, na yeye aingie alale. Inaitangwa nini? He want to make you react. But me, I'm not reacting. Atakuja kwa jikoni afungue hizo cabins, eh? Pup, pup, angalie kama mmefanya shopping yoyote. And now a smile na atoke. Endeleeni kukula shida. Me, I used to buy vitu kidogo, sukari quarter, nusu, tu mafuta. Why? Kumbuka mimi niko kwa barabara. Anytime I can go. Anytime. So siwezi nunua shopping niachie mtu shopping. No, I cannot do that. Nanunue zile vitu.
Kidogo kidogo.
Bas. Sawa?
Unakula siku moja mbili.
Bas, hivyo. But we are suffering. Na hatupei pesa completely. Alikuanga mwanzo mimi nikimjua, alikuanga mtu wa kuacha pesa ya chakula. The minute alikuja sasa kujua hii yote, nimejua true colours zake nini nini, hakuna shilingi hata moja kwa hiyo nyumba. So mimi nimeona daddy daddy huku usiku tunateswa na yeye, yani kila pale anafuruga tu, lakini sisi tumenyamaza. Siku moja hii kitu imeescalate mpaka sasa nimeona, hey, hadi mshosho anachukua jamani. Lakini I'm telling, kumbuka mimi nilishut kitambo sana, siwezi ambia mtu yoyote. Hata wetu hata nani, mimi siambii mtu. But nisha make up in my mind one day. Lakini sijamwambia hivyo, lakini mimi I know it. Sasa huyu mshosho imeendelea imeendelea. Sunday, si unajua Sundays wasichana wa kazi wanaendanga off. Si ako na wajukuu hapa hii Nairobi tu kwa kijiji fulani. Anapewa unga, sukari, mafuta. Ile shopping inaweza kuwa hapo tu yetu. So anaweza enda alete tu shopping, na ikifika kama hiyo Sunday, si ni yeye ameishop, atapewa shosho aende nayo. So haezi mpe ile mimi nimeshop. Atapewa huyo shosho ndio atapeana. Ile yake ameshop. Sawa? For you to question. But sita question. So nishaona hizi zote. And siku moja. Ujue tu eventually kuna kwanga tu na siku moja. Mimi kumbuka tunaingianga kwa bedroom ya msichana. Ametandika tu kitanda tu smart. Alafu mwanamke mwenyewe ashajua hapa kuna silent treatment, hatuongeleshani. Na ashaniambia badala hii yote si uende tu. Badala hii yote si uende. Ile tu kitu naambiangwa tu na watu wao wote. Hadi cousins wake, because he sleeps mpaka na cousins.
Cousins wake.
Analalanga mpaka na cousins.
Wacha.
Cousins wake ni bibi zake za pili. Kwanza hizo afichi.
Wacha.
Two female cousins, hiyo hakuwa anaficha. Atasomesha watoto wao, awanunulie chakula, waende kwa mahoteli wakule, na the cousins nao wapige picha na waposti kwa status like nao wananichekelea mimi. Umeelewa? Na hapa kwetu saa hiyo tunakula nini? Sukuma na ugali. Lakini kule na cousin wamekula machipo, makuku, manini manini manini. Sawa? Na huyu cousin wanaitana babe.
What?
A cousin and a cousin, mwanamke mwanaume. Na ujue hawa watu their mothers ndio sisters.
Yes.
Wanaitana babe.
Ash.
Na huyu cousin na huyu cousin wamechukiana yao yote because si mwanaume ni mmoja hapa katikati. Yes. Kumbuka pia wao hawataki hii ndoa kwa sababu mimi nilikuja kwa ndoa yenye ni bwana yao. Unaelewa sasa? Si pesa nimekuja, hii pesa itoke venye ilikuwa inatoka before.
Ama the love, sijui nimekuja kuifanyia nini, I don't know. Yes, so they ate me. But hawawezi nionyeshe hiyo. They'll tell me, badala hii mateso yote si uende tu kwenu. Same to huyu mwanamke. Badala ya kutesekanga hapa muongeleshanangi na mtu, si uende tu kwenu. Unaelewa? Benefit ni kwao.
Yes.
Sawa. So siku moja mi yote nishasikia, lakini niko tu. Huyu mwanamke kwa kitanda yake amewekelea mafuta hii ya Arimis. Unaona hii mafuta ya Arimis? So kumbuka my son pia ako na mafuta ya Arimis. Sawa? Na mimi nashangaa mafuta ya kijana wangu imefika aje hapa. Kumbuka mi sijaiona huyu mwanamke anajipakanga nini. Si ako na bags zake ameweka huko kwa wardrobes. So mi sijui anajipakanga nini. So in my mind I'm like, huyu mwanamke, mafuta ya msichana, mtoto wangu si ako na bedroom yake, imefika aje kwa bedroom ya msichana? So ni kitu 5 in the evening. Yeye ako jikoni huko akiosha vyombo akipikanga. Mimi nachukua ile mafuta nafunua na nanusa. I don't know what made me nusa. I don't know. Yaani nakwambia hiyo kitendo tu ya kufungua mafuta na kuinusa. Huyo mwanamke alikuwa nyuma yangu. Sijui alijua aje nimeshika ile mafuta. Sijui alijua aje KG.
Yes.
But to today najua hiyo mafuta ndio ilikuwa imefanyiwa kitu, akijipaka anampendeza yule mume.
Bwana yako.
Yes.
Huyo mshosho.
Yes. Umeelewa sasa?
Shosho pia nao wako soko.
Yes.
Wako mbioni.
Yes. So mimi namwambia, hii mafuta inafanya nini hapa? Si ya Jayden? Anasema hapana, ni yangu. In a cunning voice. Ah, ni yangu. Na mimi nashindwa, kwani kuna ubaya? Kwa moyo wangu, lakini simuulizi, kwani kuna ubaya? Na nafunika mafuta na nairusha tena kwa kitanda na mimi I walk out. Na mtoto unajua nimemwacha kwa couch juu nilikuwa nambadilisha. Ni nguo tu nimeleta huku nikapata mafuta. Naendelea na mtoto wangu na msichana anakasirika na anabagisha mlango po na anarudi jikoni. Me I've seen that but sioni kitu. Bado haijani hit. Haya, anapika, analeta chakula. That man hiyo usiku alikuwa analeta chakula and this girl, badala ya kukaa na sisi dining table anakaa kule kwa sofa na anasema, anaulizwa na mwenzake, kwa nini hukuli? Ati mimi nasikia tumbo yangu imejaa tu gas. Umemeza dawa? Mi siongei. Akasema itakuwa tu sawa. Mi sikuongea na story ikaishia hapo. Tu kurudisha nyuma kidogo, hapo nyuma kidogo, hii maneno ya daddy daddy daddy, kuna siku mimi mwenyewe, you know the way you can notice your child amelalia malazi for long. Ule kijana, mimi nikaenda nikatoa zile malazi nikaziweka kwa pantry room na nikaambia msichana, chukua malazi safi utandike. Huu msichana akaniambia nini, sawa. Alafu hiyo jioni tu the same day nika notice, unajua kwa kijana mi sishindi kuingia, I'm very busy with this toddler, kaka katoto kadogo, so sishindi kuingia wapi kule. Nika notice ile malazi niliyotoa ndio imetandikwa te, the way you know your sheets, si ndio? And I'm questioning this kaga, this woman, of course ni mkubwa kutuliko sisi wote, na mquestion aje, kwani ulirudisha zile bed sheets? And the man is there. And this man, even before the woman answers, the man says, alifua ndio akarudisha tena. And me I'm like, in my mind now, mi sikuwauliza, lakini I'm like, kwani wewe unajuanga kenye chote huyu mwanamke anafanya? Kwani mnafanyanga pamoja? Lakini sijawa question.
Yes.
Na mwanamke pia anathibitisha, mam, alikuwa ananiita, mam, nimefua na nikarudisha. Na mi nikamuuliza, kwa nini ulifua ukarudisha zile na kuna zingine na zingine na zingine? Akaniambia, zilikauka tu haraka nikaona niregeshe. Lakini sijui kama ni ukweli ama ni uongo. And mimi nawaachia hapo. So now he has been questioned. Eh? Haukuli, nimefura tumbo. Haukunywi dawa, I will be okay. Haya, sawa. Sisi tukakula tukamaliza. Kumbuka hawa watu wanaongeanga kwa messages na mimi sijui. Huyu mama alikuja na katururu kenye kamewrapiwa na blandas. Ashanunuliwa a new phone. Na mi najua. Lakini sijauliza. I questioned the wife. Huyo wife yake anyway, ni wife yake, nimemuuliza tu, hii simu ulinunuliwa na daddy? Akacheka cheka akaniambia hapana. Nikamuuliza na simu umetoa wapi na nimekuacha hapa tu sahi? I just went clinic na kurudi hapo kuna simu mpya. Umetoa wapi simu?
Akanyamaza. So mi I knew ni yeye ameleta. Na sasa amequestioniwa, hiyo story imeisha, tumelala. The following day, ujue mimi nimesumbuliwa na mtoto. This mtoto alikuwa analia kuanzia saa 3 hivi ya usiku mpaka 4 a.m. Mtoto analia, sikuwa naelewa. Leo hii najua ni the spirits in that house hazikuwa zinaandamana na huyu mtoto. Unaelewa? Sasa huyu mtoto akishikwa na huyu mama anafunga mdomo, ni kama imewekwa glue. Mimi nikimshika mtoto ana shout, and I am the mother.
Ish.
I am the one breastfeeding that child. Lakini mimi sasa ndio adui ya huyo mtoto.
Wow.
Na huyu shosho ndio sasa mama yake.
Ish.
Sijui huyu mtoto alikuwa anaona nini kwangu. Either nishabadilishiwa sura, nimekaa sijui nini, sijui. Mtoto alikuwa ananiangalia, analia, analia, analia. Akishikwa na huyo shosho ana shout ka. Na mtoto analala. So kumbuka, sijawahi acha kuomba na sijawahi acha kuombewa. Na sijawahi acha kusema vitu zangu kwa pastor. Because this pastor assures me 100 kwa 100 pale kuna majini. Lakini usiogope, kunaye Mungu. Utakuja kutoka pale na watoto wako muzima. Because siku moja mlango itafunguliwa. Na usibishane na usitoke na kifua. God will bring that time. So I'm there waiting for that time. So mimi nikajua hapa kuna shida. Mtoto anashinda kulia and this woman knows what is happening and the bwanake anajua what is happening. Now bwanake ni my ex-husband. They know what is happening to huyu mtoto. Mimi tu ndio niko kwa giza. And now this woman anasema amebloat tumbo, hiyo inapita, tunaamka asubuhi. So mimi morning hours nilikuwa nalala kidogo kama si siku ya kwenda kazi because mtoto ameshinda akilia. Na akitupata tu tumelala atachokoza huyu mtoto. Mtoto akafika pahali akakataa cot juu ya mapepo kwa ile nyumba. Kumbuka huko ndio tunasikia maspray, ndio kuna mamidudu, ndio kuna manini. Sawa. Sasa huyu mtoto amekataa cot, sasa nalala na yeye kwa ile kitanda sasa. So nikimsongezea, so mimi nimekuwa mimi ndio nalala karibu hapa kwa kutoka juu cot nimesongesha imeshikana hapo. Bwana nimemwachia kwa ukuta huko. Sisi sasa we are just like brother and sister. Ndio kalale huko ukuta. Furthermore unisaidiangi anything na huyu mtoto. So usiku huu mtoto alikataa hii, nishamchukua nalala na yeye. Si ametupata tumejifunika duvet. Atakuja achukue hiyo duvet yote. Wua! Atuache bila duvet. Na ingie kwa kitanda, azunguke ingie kwa kitanda. Na ajiwrap ile duvet peke yake, na duvet ni kubwa 6 by 6. Alale nayo huko, atuache hivyo. So mimi niende kwa wardrobe nichukue another duvet. So kwa ile kitanda sasa ni kila mtu na masheets zake na maduvet zake. Can you imagine? Umeelewa sasa? Na sasa anashinda kusema, "Oh, mtoto unamleta hapa kwa hii kitanda." Pia spirit yake na ya mtoto zishakatana. Kumbuka hii ni kiumbe kipya kisafi. Washakatana. Huyu mtoto hamtaki. Sasa huyu mtoto unaletanga kwa hii kitanda kwa nikamwambia mtoto ashakataa cot na analia sana. Unataka mtoto alie mpaka akufe ama? Na huyu mtoto alikuwa allergic to mafuta yote. Say all mafuta si you know ya watoto. Cousins sijui what. So nampaka mafuta ya nazi. Just pure. Na hiyo ndio ilimsuit. So this husband will come usiku wa manane. "Wewe, hiyo mafuta unapakanga mtoto ndio inafanya ilie." Tangu lini mafuta ya nazi inafanya mtoto alie? So hizo ni vitu zenye ameambiwa huko kwa ulimwengu yake huko. So this mimi nimebaki sasa nimelalalala asubuhi. Huyu mama sasa si ameamuka kukula usiku, amepeleka mtoto shule. Huyu bwana alikuwanga akiamka 6 a.m. sharp. Mtoto akienda shule, ule mwingine mkubwa, wanabaki sasa sitting room na huyu mama. What was happening? I don't know. Na mimi si nishawaachia, kwani nitakosa usingizi ya morning hours? Mimi nimeshinda nikilia usiku mzima na mtoto, eti niwachunge? Never. Si mimi nishawaachia. Haya. So this day now around 8 ikielekea 9. Mimi naamuka, mtoto unajua amelala hapa analalanga 4 5 6 hapo. Sasa hapo kitu 8 hapo amenyonya 6 kitu 8 9 ndio huyo ameamka tena. Mimi nikachukua simu kuangalia. Simu yangu naweka mute, hata sitaki kusumbuliwa usiku. Juu huyu mtoto ananisumbua. Sasa kuangalia message nikaona huyu bwana si ako sitting room na ule mama.
Ameniandikia message inasema hivi: "Huyu mama wa kazi ni mgonjwa sana." Unasikia? Ameshinda kuumwa na tumbo, ni mgonjwa sana. Ule bwana ndio ameniandikia hiyo message. Mimi sikumspare. Kumbuka mimi nishachoka na kila kitu kwa hiyo nyumba. Nilimwambia, "Na wewe na ni bwana yake unaniandikia nifanye nini? Si upeleke bibi yako hospitali?" Na mimi nikaweka full stop hapo. Na saa hiyo hiyo nikanyonyesha mtoto wangu akarudi kulala. Mimi nikaenda jikoni direct kwenda kuoshaosha vitu za mtoto kawaida tu kule. Mtoto ashafika huku 6 months, tushaanza kupea nini maziwa na ashaanza kukunywa tuuji. So huo mwanamke alikuwa kwangu like 4 months na ndio alifanya hizi vitu zote. So nimeenda jikoni mimi kujioshea minyonyi ya mtoto huko. So mimi sina story yao. In fact hata sijaingia sitting room. Nimeenda tu direct jikoni. Kaanza kuosha hiyo tuminyonyi ndio aka kakiamuka kapate kuna maziwa iko ready. So mimi nikaanza kuosha tuminyonyi, nikaekelea kauji kale kauji ka mtoto akikuwa 6 months. Huyu mama akakuja jikoni. Eti, "Ah, mam, kwa nini unaosha?" You know she's the one doing all the chores. Now ni mimi nimeamka kufanya. Eti, "Kwa nini umeanza? Kwa nini unaosha vyombo? Kwa nini unapika uji?" But me, I used to cook for my nini juu sitaki uchafu mtoto aanze kuhara. But kuosha vyombo nayo sikuwa naosha. Sasa akasema, "Wacha tu nikuoshe." Nikamwambia, "We mama, si we ni mgonjwa? Kwani mtu mgonjwa anaoshanga vyombo? Si upeleke hospitali na bwanako?" Na and I'm shouting, eh? And the bwana amekaa sitting room. Venye bwana alisikia hivyo, eh? Alichukua tu vitu hapo twakwenda gym. Tu bags, sijui tu gloves, sijui tu nini, tu towel, akajifanya venye amekimbia akaenda gym. Si nilikwambia self esteem is very low. Even I stand like a man aniulize, "Umesema nini wewe?" Ama, "Kwani huyu mama unamuita bibi yangu kwa nini?" He cannot as a man. He can't. The only way he knows, running away. Umeelewa sasa? So he ran away. Akaenda. So huyu mama venye alisikia hivyo, na yeye pia akatoka, akajifanya anafua nguo huko nje. Mimi si nikawaachanisha. Haya. Kumbuka now I'm doing tu vitu tu vitu hapo, mtoto hajaamuka. Something came over me. Saa hiyo hiyo nikasikia to my spirit, ambia ule mama akunywe dawa juu unazo, mpe tu, alafu mwambie aondoke aende akaponea kwa nyumba yake, kwa sababu alikuwa anaishi kijiji. Alikuwa anaenda every weekend huko, ndio ako na wajukuu. Mwambie aende aponee kwa nyumba yake because now this is diarrhea, na kila saa anaingia kwa choo, anaingia kwa choo akitoka, hata kulelea mtoto na hii diarrhea. It is on a Friday. Saturday, Sunday siyuko kazi. I'm resuming on Monday. So najiambia kwa moyo wangu weekend nitakaa na mtoto as she heals at home. Haya, mi nikatoka. Kumbuka pia niko na mauchungu, nikamwambia so and so, mi naitananga wasichana wangu wote auntie. "Auntie, fanya hivi wewe, kuja uchukue hizi dawa zitatuliza hiyo tumbo, halafu we oga, jivae, ondoka, enda uponee kwa nyumba yako. Nimekupea ruhusa kuanzia leo ukuja hapa lini? Monday, very early in the morning." Haya, akaanza, "Kwa nini mamu unasema hivyo? Hapana, nitapona tu, sijui nini." As she talks, the way I get bitter. "Wewe kwa nini unakataa kwenda? I'm giving you off." Nani anakatanga off kwa hii dunia?
Hakuna.
Nani kwa hii ulimwengu?
Hey.
Nikamwambia mimi saa hii kwa kazi nipewe off, naweza kuja hapa na uniform. Hata siwezi itoa. Unaona? Mimi si eti nakukata pesa, si nini, nakupea uende ukaponee nyumbani.
Kiroho safi.
Alafu urudi. "Hapana, nitapona tu, wacha tu nilale lala." Nikamwambia mimi nyumba yangu sio ward, unalala wapi?
Yes.
Namba 2, si utapasha kila mtu huku hiyo nini kuhara, na huyu ni mtoto wa kuzaliwa. Akasema hapana, nitapona. Nikamwambia no, it does not work like that. Now remember, I am the wife here. Mimi ndio wife and this is my house. So I'm telling you go. Na in fact, chukua nguo zako, kumbuka ashanikera. Chukua kila kitu yako. Hapana, si nguo zingine nimefua ziko pale chukua hii karatasi ya takataka, weka nguo zako ndani, beba enda. Alafu it was like mwisho wa mwezi, lakini tarehe 5 haijafika.
So hakukuwa na salary. Mimi sikuwa namlipa. Nilikuwanga namlipa, ikafika pahali bwanake akachukulia.
Yes.
Na sasa anamlipa na M-Pesa. Kwani mimi nitamlipa na tena alipwe? Who does that? Penye mimi nilijua nikaacha kumlipa. So analipwa na M-Pesa. Si namba wanazo kila kitu. Haya. Shopping ya nyumba hii yenye analeta akijua kuna kamtu kanakuja, ama tu shopping twingine analeta ndio akuja apee huyu msichana kwa Sunday. Huyo msichana tuko kwa simu yake tu shopping tote. You know the way you write a list of shopping? Iko kwa simu yake.
Yes.
Hiyo yote nishajua. Nishajua anaendanga Quickmart pale ndio anakulanga kuku Sundays. Ule mama atumiangi hata matatu, analipiangwa motorbike to and fro Sundays, eh? Anakula kuku venye anataka. And now she became the boss. She's the one. Mimi ndio sasa, mimi ndio mwajiriwa.
Kwa nyumba yako.
Lakini mimi nime lay down, sionyeshi. Haya, now when now I remember all these things, unaona anaendelea kuongea hapana, sijui hapana, na mimi sasa naendelea kukereka. Alafu mimi sasa ndio namwambia the way she'll quit. Chukua nguo mpaka zenye ziko kwa kamba, chukua zote utoke uende nazo. And now she becomes very bitter, hata kuoga, akachukua nguo zake akatoka. Of course ata communicate na bwana. Mimi naenda kwa gate, nafunga na narudi. Naendelea kufanya nini? Kupika sasa chakula yangu mimi sasa nina njaa. Kumbuka mimi ni mama anayenyonyo. Nishamaliza huyu mtoto, sasa niko kwangu. Hajaamuka. Sasa niko jikoni pale na katakata tu vitu, nasikia gate pu pu pu. Nashindwa nani huyo? Lakini najua hiyo ni tabia yule ule mtu akikasirika venye anakujanga hapa. Mimi sinaendelea tu kukatakata mboga. Anakuja prrr mpaka jikoni. Anasema, "Kwani umefukuza mama?" Nini nini, kabla hata niongee, ashaenda tena kwa bedroom ya mama.
Na hapo ndio tutakuja kusema nini part 2 coming up very soon. So subscribe, like and comment. Part 2 inakuja very soon. Because of time, wacha tumruhusu aende kwa sababu haishi huku, wacha ajiandaa another day. Usisikie vibaya. Sister.
Yes.
Lazima wangoje part 2.
Hakuna shaka.
So maybe mtu anasema nataka kukufikia.
Yes.
Ama maybe anataka kukuongelesha kwa sababu mambo yenye umepitia.
Ni mengi.
Anaweza kukupata aje? Maana maybe mtu ako pale anasema huyo sister, saizi unakaa peke yako, si ndio?
Me am alone na watoto wangu.
Unajilipia nyumba, rent, food, Kila kitu.
Kila kitu. Kila kitu.
Uko na kazi?
Kibarua tu ya hapa na pale. Nilikuwa nimefungua biashara tu ndio ini boost juu ya masaibu ya ule bwana niliyeacha, si ana mapepo za kwake and he is able to shut your life. He shutted my business down completely. Nilikuwa napata mapepo, vitu physical things in my business, eh? Na ikatoka kule juu ikiteremka ikiteremka, naombewa, tunaomba, tuna fast kwa ajili ya ile tusimame. Kumbuka pia kwa nyumba vita ilikuwa vile vile kwa hao watoto usiku. Kumbuka tumeacha mtu aliye kwa ulimwengu wa giza, eh? Na hawezi taka kuachika, si ndio? So it was tough. We struggled and hii business ikaanguka kabisa, tukafunga. Now we are really struggling, really, really tuna struggle, tuna watoto, kibarua hapa na hapa, lakini hii struggle yote na mapepo na ulimwengu wa giza, Mungu ni Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni na utukufu wake ni mkubwa.
Mambo itakuwa sawa.
Tuko salama na tumesimama.
Patia nambari ya simu mwenye anataka kukusupport kwa njia moja ama nyingine, wakingoja part 2. Yes.
Sawa, nambari yangu ni 0724 356 438.
Rudia.
0724 356 438.
Yes.
Yes.
Unaweza support our sister ambaye ndio our guest wa leo kwa hiyo nambari ambayo amepeana. Msupport hapo kwa njia yote ambayo unaweza, kama ni watoi, kama maybe ni rent, kama ni food, tukiomba mambo yake ikuwe sawa, maana we believe mambo yake itakuwa sawa, au sio watu wangu? Najua uko like Kechi, wewe wacha mambo yako unatuambianga part 2. I promise you part 2 coming up very soon. I salute you all. Bye bye. See you next time. I love you.